Mashabiki wa Simba.
Amini macho yao.
Vibe ni kubwa, vibe ni kubwa, pasi milioni.
Mzee wa pasi milioni, mambo vipi?
Mambo fire, mambo moto, niko flare, niko fire.
Kabisa.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nashukuru sana wana Simba. Nashukuru sana viongozi wangu, nashukuru sana wachezaji wangu, nashukuru sana benchi langu la ufundi nikiwa kama balozi wa Granti. Kwa kweli nimefarijika, nimefarijika. Nashukuru wana Simba wenzangu wote wale ambao tulikuwa tunatia nguvu wachezaji wetu, na haya ndio ambayo yalionekana. John Bocco Adebayor kaondoka na mpira, mchezaji mzawa kakaangu, nimefarijika mno.
Bwana Bocco amekaa muda mrefu sana benchi haja perform kwenye mechi, lakini leo pia anatoka na mpira. Performance yake umeonaje leo?
Hapana, hapana, Bocco, John Bocco Adebayor ni mchezaji mkubwa ndani ya Tanzania, forward mkubwa ndani ya Tanzania. Alikuwa kwenye hali ya majeruhi, nafikiri alikuwa mwalimu wetu alijitahidi kumtengeneza katika hali alivyokuwa majeruhi, akawa anamchezesha dakika chache, siku hiyo akawa anafanyisha mazoezi. Leo ameingia, ameonyesha ukubwa wake kwamba yeye ni forward namba 1 mzawa ndani ya Tanzania, John Bocco Adebayor mnyama.
Nini kimebadilika sana kwenye kikosi cha Simba? Kwenye mechi kadhaa mkaonekana kama mkiwa bora zaidi, nini kimebadilika sana?
Hapana, hapana, kila mechi tunacheza kwa staili ambayo tunaitaka wenyewe, hasa kutokana na benchi letu la ufundi. Leo nafikiri tulicheza staili yetu ile ile ambayo hii ni timu ya jeshi, tulichezea kinizamu, na ndio maana kama ulivyoona na sisi vile vile tulitumia staili ya Suma JKT New Plan B, ndio hiyo iliyowakuta leo wanajeshi. Tulicheza kinizamu, tunaheshimu sana wanajeshi wetu, hatukuwapiga nyingi, tumewapiga 4. Tumeenjoy, tumefurahi wana Simba wote kakangu.
E bwana, Chama leo amehusika kwenye magoli yote ya Simba. Amepiga pasi ngapi kama umemtazama kwa uzuri kabisa leo?
Leo pasi zilikuwa nyingi sana, cross Chama Mwamba Lusaka, Chama Chama Chama, unaweza kumalizia ukasema Chama tawala, amelitawala dimba, amepiga mipasi ambaye inanyumbulika mwenyewe, yani alikamata dimba, nafikiri mwenyewe uliona ujio wake. Tumalizika na Simba leo, pasi zilikuwa nyingi kivile, tulipiga pasi milioni 25 kakangu.
Milioni 25 leo.
Pasi milioni 25.
Nini kimeongezeka sana? Nini kimeongezeka, kimekuwa kipya zaidi hasa kwenye mchezo?
Hii ni wachezaji wangu wenyewe wanaelewa wajibu wao, wanaelewa kwamba unapocheza na Chama ucheze kwa staili gani. Chama mwenyewe nafikiri unaelewa, anakupa pasi ambaye mtoto yoyote unaweza ukacheza na cross Chama. Leo alikuwa anapiga pasi maini, pasi maini, wana Simba wote tumeenjoy, tumefurahi. Nafikiri umemwona mchezaji wa Chama, ni mchezaji mmoja hata ukiangalia kwa Tanzania yetu hii hakuna namba 10 kama Clatous Chama Mwamba Lusaka. Na nafikiri sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati hakuna kama Clatous Chama Mwamba Lusaka. Yoyote ule unacheza, yoyote mimi mwenyewe vile vile nikifanya mazoezi naweza kucheza na Clatous Chama Mwamba Lusaka na nikapata goli kaka.
E bwana, mnaenda sasa mikoani, onyo lako kwa timu ambazo mnaenda kukutana nazo huko mikoani ni lipi?
Tunakwenda Mbeya, tunakwenda Mbeya nikiwa kama balozi wa Grant, lazima nitafika Mbeya. Nikitoka Mbeya nitakwenda Moshi, aiza Arusha. Lazima niende nikasupport timu yetu. Mwana Simba yote, wale wa Mbeya, wale wa Mbeya, timu yenu inakuja, ipokeeni dua zote, kila kitu, tuje tupate alama tatu muhimu. Tuko kwenye mashindano, nafikiri mnaona kwa mfano kama JKT. Sana sana nachoambia watu wote wa mikoani, timu ikija mkoani ikumbatieni timu, timu ndio yenu. Na ukija kuangalia kama JKT sio abovu kivile. Kwanza leo nimefarijika, tumemfunga mchezaji ambaye kocha mchezaji ambaye kutokea kwa watani wetu Mkwasa. Nimefarijika mno kumfunga Mkwasa goli nyingi, nimefarijika mno. Na isitoshe hawa Ruvu sio wabovu kivile. Ruvu ni timu nzuri, nafikiri Azam tulicheza nao. Ujue mpira unaangalia umecheza kwa staili gani. Azam tushacheza nao sisi wakatufunga. Hawa Ruvu washacheza na Azam, Azam walipata goli dakika za majeruhi, nafikiri wote tuliona. Kwa hiyo nachoambia wana Simba wote, tumuombe sana Mungu wetu, tushikamane, tuipende timu yetu, tusikebe timu yetu. Hawa ndio wachezaji wetu, viongozi ndio viongozi wetu, na benchi la ufundi ni benchi letu la ufundi. Tutapata matokeo. John Bocco leo kawalaza watu leo na viatu. Hamna aliyoamini kama John Bocco ataondoka na mpira. Huu ni mpira wa kwanza. Mbeya anaondoka na mpira wa pili, mpira tatu anaenda kuchukulia Moshi. Na hakika namwamini John Bocco Adebayor.
Kila la heri.
Pamoja.